15.
Yes.
5 20.
Si,
Lakini itoshe tu kwamba mwezi huu dirisha linafunguliwa.
Itafunguliwa.
Ya, yeah.
yani whatever the case, kama itakuwa ni 15 au 20 ya mwezi huu, mi binafsi kuna wachezaji baada ya mechi ya jana ningeambia kwa heri, tujadili ni kiasi gani kimesalia ndani ya mkataba wako, off you go.
Tuagane.
Kwa Young Africa.
Yeah, off you go.
Sasa hao ni wachezaji ambao wametoka kuingia jobu, wana siku chache kwenye timu na timu ina raundi chache, ambacho unatakiwa wachezaji ni wajel wale first team ambao walikuwa kwenye benchi na hawa waendelee kutrain pamoja kwa muda mrefu, kwa sababu huwezi ukawa unaibadili badili timu kila.
Maana yangu nini, Edo? Unajua wachezaji walioanza jana 90% sio wanaoanza kikosi cha kwanza. Sasa kama mnapewa mechi na Gwambina mnashindwa kuperform, maanake itakuwaje siku nyingine mkihitajika kucheza kwenye big match?
Credit kwa Gwambina lakini Job.
Kwa hiyo yeah, credit kwa Gwambina of course.
Yaani mimi naweza nikasema pia credit kwa Gwambina.
Maana yangu ni kwamba
Approach yao ilikuwa
Ya, ilikuwa nzuri sana kwa sababu ile intensity walioonyesha kuanzia dakika ya kwanza, Gwambina walikuwa vizuri kweli kweli, na walikuwa vizuri kwa maana kwamba kama walivyosema walimheshimu Yanga. Walijua kabisa kwamba hatuchezi na timu sio ile Gwambina ambayo ilikuwa inacheza na KMC. Tulishuhudia pale walikula goli 3-0. Lakini jana anaambiwa Kipaga, Baraka Mtui hapa. Kaeni hapa.
Eh?
Yaani nyie tulieni mumfanye Waziri Junior aonekane ni mchezaji wa kawaida. Walifanikiwa sana. Jana Waziri Junior alionekana ni mchezaji wa kawaida akiwa kwenye timu kubwa na kiasi cha kwamba mpaka alitolewa katika ule mchezo.
hivi, kwa mfano
Amos Kadikilo dili na mtu anaitwa Tuisila Kisinda.
Yes.
Huyu sikatoka AS Vita, kaa naye huku Tuisila Kisinda. Alikuwa ndio ana kidogo, kuna kipindi alikuwa anataka kumtoka nini, lakini alishindwa kuonyesha yale madhara. Hata shots I mean, akiwa kwa kupiga mashuti anapigia mbali, sio ndani ya box.
Kawambwa, mimi nitakuuliza vitu au, yani nita single out players. Abdulaziz Makame kapoteza mipira mingapi jana ambayo Abjakabu hajafanya nini?
Poor performance.
Abdulaziz ana hilo tatizo, ana control nzuri. Nimemwona jana alikuwa na control nzuri, lakini of course sasa hivi analazimishwa sababu ana tatizo la kupiga pasi wide au nyuma. Kocha anamtaka apige pasi mbele, lakini alikuwa yuko makini. Alafu unapopiga pasi ya mita 20 ujue lolote hapa katikati linaweza likatokea, eh? Opponent anakusoma. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana.
Kuna matatizo ambayo alikuwa anafanya, either ata overpass au akidribble anaupotezea hapa.
Ndio namna
Huyo wa kwanza. Umemsingle out Waziri Junior, kacheza mechi tatu consecutive, kaanza kuanzia KMC, Biashara na jana. Nieleze mechi gani ambayo kaperform mechi
Watu watakwambia ile alofunga Kirumba, lakini ukitoa goli hakuwa na performance.
ile poor performance ukitoa goli.
bana, tunaagana na CRDB. Ni wakati wa kujipatano, ni wakati wa kuwekea
Liwa ikasemekana ni offside. Lilikuwa ni bao. Labda tuangalie, maana mijadala imekuwa ni mizito na yes, mitandaoni kila mmoja anatoa maoni yake.
mitandaoni huko
Tuangalie na mwamuzi alivyoweza kuuhimili ule mchezo. Lilikuwa goli ambalo wamenyimwa Gwambina ama ilikuwaje Mkongo?
Ilikuwa bao halali, bao halali katika kona haramu.
Katika kona haramu,
Yeah.
bao halali katika kona haramu.
Katika kona haramu. Yeah.
Sijaelewa hapo eh?
Kwanza kupaswa kwa kona.
Sasa
Ya mimi nimeona kabisa Metacha, kuna wakati anakuwa kama Dida.
Haikupaswa kuwa kona.
Leta mbwembwe akauruka ule mpira utoke.
Original Dida. Original Dida wa Brazil.
Yeah. Dida huyu.
Ah, huyu hapa
Deogratias Munishi naye
Munishi
Deogratias Munishi.
si unajua ana mbwembwe nyingi sana. Aliuruka ule mpira akawa anawahi langoni kuchukua mpira kuanzisha goal.
Goal kick.
Akashangaa imewekwa kona na ikapigwa kona fupi, na ndio ile ambayo ilileta lile bao lililofungwa pale.
goli.
Kuna notion nyingi kwamba ukimzuia watu ambao wako offside, wakimzuia keeper sights asiuone mpira inakuwa ni offside, hata kama mfungaji hapo offside.
Goalkeeper
Wale ambao wako kwenye offside position, kama wamemzuia mlinda mlango hajauona vizuri ule mpira, basi ile inawekwa kuwa offside hata kama mfungaji alikuwa yuko offside. Lakini wale hawakuzuia sight ya Metacha.
Alikuwa mbali kabisa.
Hawakuzuia sight ya Metacha. Lakini kuna notion nyingine ambayo ndio inanipa wasiwasi. Achilia mfungaji, kuna mtu mwingine aliruka ambaye alikuwa yuko kwenye offside position.
Alikuwa nyuma ya Jacob Masawe, nyuma ya Jacob Masawe.
Alikuwa nyuma ya Jacob Masawe. Yule ndo alisababisha lineman, line number 1 adhani kwamba ni offside moja kwa moja. Yeah, of course huo ni mtazamo wangu kwamba sasa pale lineman anasemaje kwamba nilidhani kwamba yule mfungaji huyu mtu mwingine ndio angepiga kichwa, Sijui hapo sheria inasemaje kusema kweli. Watu wawili wanavoruka, mmoja sio offside, mmoja offside. Lakini hata yule ambaye hayuko offside, ambaye yuko offside, anaporuka na yeye anakuwa vile vile ni kama hayuko offside.
Kwa hiyo kwako wewe lilikuwa ni goli sahihi, lakini lililotokana na kona haramu.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo ile kona hailihalalishi direct, hailihalalishi lile goli, lakini kwa sababu mwamuzi alisharuhusu basi inauhalalisha.
Alisharuhusu, yeah.
Wewe maoni yako yakoje Job?
Goli.
Clear goal.
Clear goal, lakini ndo kama vile ambavyo anazungumza Edo.
Clear goal, kona.
Linesman kachanganyikiwa na mtu aliyeruka nyuma ya Jacob Masawe. Sisi tumepata advantage ya kuona replay, lakini ukiona katika quick action nadhani linesman alikuwa hajajua nani kapiga kati ya Jacob Masawe au yule aliyekuwa nyuma yake. Pengine hicho ndio ambacho kingeweza kumchanganya. Watu wanazungumza habari ya sijui ni nani yule ambaye alikuwa ameonekana kuzidi wazi kabla mpira kupigwa, lakini haja intercept mchezo, kwa maana ya kwamba mpira haukumfikia wala hakusimama kwenye njia ya mpira na wala hakuziba site ya Metacha. Kwa hiyo yule hakuweza kuinterfere mchezo kwa namna yoyote ile, asingeweza kuweka offside. Kuna yule ambaye alikuwa yuko nyuma ya Jacob Masawe, pengine yule naye aliruka, lakini sasa inawezekana yule ndo alimchanganya mwamuzi wa msaidizi kujua ni nani kameki contact na ule mpira, lakini kwa maana ya kwamba Jacob Masawe wakati anatoka kwenda kupiga ule mpira hakuwa kwenye offside position.
Naye aliruka yule. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni goli. Mimi sitaki kujadili kama ilikuwa ni kona ama si kona. Hivyo ni vitu ambavyo vinatokeaga mara nyingi. Kusema kona si kona, maana kuna zingine nazo ikawa imemdeflect mtu na bado refa akasema sio kona, sio big thing. Kwa sababu pale impact kubwa ni goli lenyewe, namna gani ni halali si halali goli.
Goli.
Kwa hiyo kwangu mimi ni goli.
Musa Kawambwa goli.
Goli.
Wala una maneno ya kuongeza
Lakini kama alivyosema Edo, ya kuongeza yapo.
kwamba
Ngaje Job anasema hataki kudiscuss kwamba ilikuwa kona ama sio kona, kwamba hilo goli lingepatikana vipi kama ingekuwa ni goal kick.
ile kona au sio kona eh?
Na what if kama isingekuwa ni goli, pia tusingekuwa tunaijadili hiyo kona.
Tunaanza tukio moja. Hata kwenye VAR wanaanza kuangalia tukio la nyuma yake.
Tukio la kwanza.
Umeelewa?
Ah,
VAR wanaanza kuangalia tukio la nyuma yake.
Unajua tuongee kitu kimoja.
La nyuma yake.
kabla ya goli.
Tuongee kitu kimoja.
Ndio.
Tuongee kitu kimoja. Hata ingekuwa VAR isingefuta goli kwa sababu haikuwa kona. Unajua VAR ina kazi nne. Umeelewa? VAR ina kazi nne. Haiwezi kuintercept kitu ambacho sio, yani kudecide kama hii ni kona au si kona. VAR haiwezi kuintercept.
Job, VAR inafanya kazi hiyo kwa sababu VAR kitu kikubwa inachofanya ni kuzuia utata mkubwa ambao watu watazungumza, hawa waliopewa faida wa Maulidi watazungumza sana. Kwa mfano jana VAR ingeonyesha kwamba okay ni bao, alafu Yanga wangetaka VAR irudi nyuma kuona,
Sio
Kuangalia kama kona si kona.
na inaruhusiwa.
wakicomplain ule mpira.
Kwa mfano Maulidi, kwa mfano sasa Maulidi,
Inaruhusiwa of course kwa VAR.
Ehe.
kwenye 18 kuna mtu amekatwa, mwamuzi hajaona, alafu kwenda kurudia ikaonekana amekatwa, lakini alikuwa offside. Kwa hiyo VAR pale cha kwanza itakachorule ni offside. Haiwezi kurule kwamba tuweke penalty, itarule offside.
Mimi naelewa point ya Edo, lakini VAR iko concerned na foul, sio kuamua kama kona au si kona.
Ehe.
Kama kungekuwa na foul yoyote imechezeka kabla, VAR ndio ingereview ile foul kama palikuwa na foul. Lakini mpira wa kurusha, mpira wa kona, VAR haiwezi kuingilia.
Sasa Job, nataka nikupe nani moja, scenario moja ya Aston Villa na Sheffield msimu uliopita.
Hata yellow card hairudi.
Kuna Villa waliponea chupu chupu kwa sababu kuna mpira uliondolewa, ulioshwa wakati umevuka, ulioshwa wakati umevuka.
Umevuka.
Goli yani ndio.
Ilipaswa kuwa bao, lakini wakati ule wa corona, ligi ilivyorudi walikuwa hawatumii sijui nani VAR or anything. Ililaumiwa VAR, ililaumiwa goal line technology kwa kile, na ilikuwa ni swala la mstari, na anapowacha mpira Metacha, unapovuka nje ikawa sio kona, ni sawa sawa na mpira uliovuka ndani ya kwa sababu ile yote ni line, ule wote ni mstari mmoja ule.
Ndio.
Kwa hiyo pale ni swala la line yote nzima inayokatiza kuanzia kibendera hiki hadi kwenye lango hadi kule.
Sasa hapo Edo tutakuwa tuna discuss kitu kimoja. Wewe unazungumzia issue ya Villa ni kudecide goal ama si goal. Umeelewa? Hii tunazungumza ya Yanga ni kudecide kama mchezaji kagusa au hajagusa. Kwa sababu mpira ndio umevuka mstari. Utaamuliwa kama ni wa kurusha au ni kona, ni whatever. Lakini kama kagusa au hajagusa, VAR haiwezi kuingilia vitu kama hivyo.
Sasa Job, huoni kwamba watu watakuwa wananufaika kwa makosa, kwa sababu hapo wote tupo kwenye line moja kwamba makosa ya waamuzi, kwamba sio kona mtu apewe kona afu afunge, Sio penati, mtu apewe penati afu afunge.
Nakupa scenario. Issue ni hivi Kawambo, unajua VAR
Maana ni sawa sana kusema ile sio penati alafu ikatolewa kuwa penati.
ilivyokuwa introduced ikazungumzwa kabisa purposely kazi zake ni hizo nne. Yaani ndio maana ilitolewa elimu ya awali kabisa kazi za VAR: kureview straight red card, penalty, foul kama kuna foul kabla ya goli, na umenelewa, na ball.
Na
Yani sasa, yani kureview kama kuna foul yoyote kabla ya goli.
Foul.
Kabla ya goli.
Foul,
Na kuangalia pia goli
lakini
straight red card.
yenyewe.
tukio lenyewe lile tukio
Mimi nataka nimuulize Jobu.
la ambalo VAR ingeamua ingesema bwana, hii hapa haikuwa kona.
VAR haiwezi kuingia kama hii kona sio kona. Haiwezi kudecide hii kona sio kona VAR. VAR ita decide kwenye offside.
Si inarudi nyuma inasema bwana, hii haikuwa kona, ndio maana hii alikuwa bao.
Sasa ndio maana nakwambiaje Maulidi, kazi ya VAR ni nne, haiwezi tuseme kwa mfano.
Kwa sababu nyinyi sisi tumeona baada ya kureview mshika kibendera yule hakuona.
Mimi nakuuliza swali Maulidi. Nakuuliza swali Maulidi. Metacha kugusa au kutokugusa, kuwa kona au kutokuwa kona ni foul.
Sio foul lakini No.
Na ndio maana VAR haiwezi kuingilia. Kazi ya VAR ni kureview foul kabla ya goli.
Unasikia kwa mfano last season Shomari alionekana Kapombe kama vile akauchukua mpira nje ya mstari akapiga cross.
Msimu uliopita.
Dhidi ya Azam hiyo.
Wale nani wangelalamika zidi ya Azam.
Azam.
Wale Azam wangelalamika about lines.
Kwamba mpira ulikuwa umetoka.
Kwa VAR ingerudi na ingerule out.
Kwani ilikuwa faulu ile ya Shomari?
Sasa ndio maana hata mimi bado niko concerned kwa sababu hicho mnachoniambia bado sijakiona kikitokea kwenye VAR.
Haikuwa foul.
Kama mpira ulikuwa umetoka au haukutoka, VAR ita review.
Hii ni Sports Arena na tupate maoni pia wasikilizaji wanaotusikiliza nao wao wanasemaje katika hili.
Kwenye line.
Maana unajua sisi tumeshindwa kukubaliana.
Kwenye line, hello. Yes.
Sasa wasikilizaji watuambie ndio.
Habari za asubuhi. Hello? Hello?